Ramadhani mwezi bora kutoka kwake Karima.
Marhaban bi ya Muhammad, marhaba ya Ilahi, marhaba. Allahumma salli ala Muhammad, marhaba.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samani.
Sasa hivi
Shemeji, dada nimemkuta.
yupo ndio ndani. Zu. Zu.
Oh.
Njoo kuna mgeni.
Sawa.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante. Samani.
Ngoja nikuchukulie kitu.
Sky. Nimekuja hapa nina shida moja dadangu. Mke wangu hali yake mbaya sana.
Subhanallah, shida gani tena?
Yaani ni ghafla tu. Kwa hiyo nimekuja na lazima yake, naomba unisaidie kiasi chochote cha pesa kama shilingi 30,000 40,000, mradi niweze kumwaisha hospitali.
Sawa, nimekuelewa, ila mimi pesa sio yangu. Kuwa tu ni ndugu yangu, kwa ndio nafanya hivyo kukusaidia japo stara, tusitiliane wenyewe kwa wenyewe.
Wala usihuzunike, Mola yu pamoja nawe, zidisha maombi kwake,
Nitakusaidia. Aya, muombee dua, mwambie Mungu atafanya wepesi inshallah.
Asante. Shemeji. Jazakallahu khairi, asante.
wala usihuzunike, Mola yu pamoja nawe, zidisha
Zu. Zu.
Oh.
Njoo. Naja, naja, naja wewe sikuiza.
Mtume subhanallah. Naam.
Umesemaje hapo?
Mtume subhanallah.
Mtu aliyokuita.
Umeniita wewe.
Sasa hayo maneno mengine yanatokea wapi? Msikilize nikwambie kitu. Misibani watu wanaruhusiwa kulia, lakini kwa kiasi. Unapozidisha kilio unamkufuru Mungu. Kitu chochote unachokifanya zaidi ya ilivyo katika hali ya kawaida unamkufuru Mungu. Muumba mbingu na ardhi, kwa waweza subhana wa bismillah, alhamdulillah. Hizo Mungu hapendi. Unamsumbua Mungu, afu ukiangalia wewe ni kiumbe wake mdogo tu kakuumba, kikuweka kwenye mkono wake unakimbia, jasho linakutoka na umalizi mkono. Afu unaenda unamsumbua na shukrani shukrani nyingi nyingi, hapendi.
Kwa mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu nakosea, si ndio? Ramadhani.
Hivyo vitu anavitaka uvifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana mwezi huu hata ile mibilisi ile inafungiwa minyororo. Ina maana ukifanya dhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani umependa wewe. Hamna uwezi ukasema sijui shetani kanipitia, shetani kashapigwa minyororo.
Sasa mbona Mwenyezi Mungu akasema tumshukuru atatusaidia waja zake?
Si ndio tumshukuru kwenye mwezi wa Ramadhani? Huu ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumshukuru. Miezi mingine hiyo tuhangaike wenyewe.
Mbona mume wangu mbishi sana? Kwa sababu unabisha kitu ambacho hakina taa chochote, yani hakina msingi wote. Yaani nothing kabisa unachokibisha wewe. Kwa sababu wewe unasema tumshukuru Mungu wakati wa Ramadhani. Na hizo siku nyingine nazo anamshukuru nani? Na nani anayemuomba?
Sasa mimi nimekosa watu kuwadanganya kweli? Nje kukudanganya wewe kweli?
Ah, sijasema hivyo. Ila ukawa ndio sawa, umesikia kinachozungumzwa ila hukukielewa kinazungumzwa kwa kivipi.
Afana aleki wallahi. Yaani mimi leo ndio unanitoa fahamu kiasi hicho. Sawa. Sawa. Mshauri yako mshukuru sana mboya kupaze. Utapazwa wewe nakwambia. Naondoka.
Simu yako na
Naondoka. Nipe ndio, nipe.
Mola wetu mkarimu, takabali zetu dua. Mola wetu mkarimu, takabali zetu dua. Tena usimkufuru Mola wako mtukufu, muombe leo na kesho atakupa fungu lako.
Tena usimkufuru Mola wako mtukufu, muombe leo na kesho atakupa fungu lako. Mola wetu mkarimu, takabali zetu dua. Mola wetu mkarimu,
Sasa leo ndo tutaona mwisho bismillahirrahmanirrahim zake.
takabali zetu dua. Mshukuru Mola wako leo kakupa faraja, inua mikono yako ili upate baraka. Mshukuru Mola wako leo kakupa faraja, inua mikono yako ili upate baraka. Mola wetu mkarimu, takabali zetu dua. Mola wetu mkarimu, takabali zetu dua. Mola wetu twakuomba utupe amali njema duniani na akhera, sote tuwe waja wema. Mola wetu twakuomba utupe amali njema duniani na akhera, sote tuwe waja wema. Mola wetu mkarimu,
Wajaba shukuru alaina bisabiyati. Lo. Hebu achana na hivyo vyombo. Shika makfishu. Afu na hizo bismillah bismillah zako hizo wewe. Sikiliza. Nataka umcharange uzuri, umchanganye na waja ng'ombe, sawa?
Ya ng'ombe ndo nini?
Muogo bwana.
Bismillah. Subhanallah.
wala usihuzunike, Mola yu pamoja nawe.
Kwa mwanaume ni yake mimi nizalilike leo, eh?
Zidisha maombi kwake
Ya Rabbi stara, nashukuru sana mimi.
na mtegemee yeye,
Mungu wangu. Mimi ningekitoa wapi kidude cha watu jamani?
wala usiwe na wasi, Mola wetu yupo nasi, yeye tegemeo letu na sisi ni waja wake.
Subhanallah, alhamdulillah. Oh. Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Wala usiwe na wasi, Mola wetu yupo nasi, yeye tegemeo letu na sisi ni waja wake.
Mungu wangu, nashukuru kwa kunistiri mja wako ya Rabbi stara, nashukuru sana.
Mola wetu mkarimu, takabali zetu dua. Mola wetu.
Kwa nini?
Ninaangalia nilipotoka. Yes, kama riadha. Ndio maana unaona wale wanariadha wanakimbia, afu akifika mbele wanageuka wanaangalia sentimita walizotumia, umbali waliotoka na mambo kama hayo. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Vipi wewe, mbona unywi?
Ameshatosheka.
Umetosheka? Hujashiba kwa hiyo.
Nimeshiba na pia nimetosheka vyote.
Odi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante.
Karibu.
Nashukuru.
Vipi uko nyumbani?
Alhamdulillah.
Mgonjwa anaendeleaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, leo ameamka salama, hajambo. Dada, nilikuahidi leo nitakuletea ile amana.
Pia mimi nashukuru kuonyesha uaminifu wako pia.
Asante.
Ngoja nikakuletea ile dhamana yetu. Ngoja nikakuletea ile mzigo.
Karibu bwana, karibu kwako. Ule pete ya dhahabu ile. Dhahabu ni gharama kubwa sana. Kama inatokea mtu unapoteza ile au unaibiwa au unadondosha, unakuwa unaumia sana. Ile ina gharama kwa sababu ile inalingana gharama na dola, vinafanya mashindano hivi. Unanielewa vizuri sijui? Dola inapanda panda na ile inapanda nayo. Kwa hiyo kama inatokea ile ni kitu cha thamani, lazima uumie. Sababu kitu kama kile kupotea.
Iangalie. Ndio wenyewe, maana sikuiangalia toka siku ya kunikabidhi sikuifungua. Maana uhakikishe, maana sikuangalia siku ile kunikabidhi.
Mimi sina shaka na wewe, ndio yenyewe hii.
Ndio hiyo. Na yenyewe.
Hebu
Yeah.
yenyewe kweli.
Wewe unaifahamu?
Kumbe bismillah inasaidia.
Haya dada, nashukuru.
Kaka, karibu tena.
Haya, asante shemeji.
Usisite tena kuja, karibu, msalimie nyumbani.
Haya, inshallah.
Bismillah kumbe kubwa. Bismillah mujarab. Sasa hapa nikilia hapa watu watasema mtu mzima analia. Nikisema nicheke hapa atasema mtu mzima anazuga, mtu mzima anazuga. Nikibaki hivi hivi nayo bado atasema mtu mzima anajikaza. Lakini bora tu nibaki hivi hivi tu. Huwa ungekuwa unasema au ingekuwa bonge la aibu na noma kilo 10.
Ramadhani mwezi bora kutoka kwake Karima,